Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Tunataka upake hiyo miguu kuanzia hapo panapouma, si kuanzia humu.
Kote huko.
Haya, paka hii miguu yote. Paka hii miguu, Allah atakupa shifa insha Allah. Haya, paka na huku. Haya, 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 kunywa. Achama tu mdomo. Haya, watukufu wa Islam, haya ndio tunaita mau shifa. Mzee Saidi, hebu nyanyua miguu yako namna hivi juu. Nyanyua na huu. Nyanyua. Kaa sawa hivi. Kaa sawa sawa, usiegemee. Hapo usiegemee, kaa sawa sawa. Haya, nyanyua huo mguu wa kushoto. Nyanyua wa kulia. Kuna hali yoyote unahisi Mzee Saidi?
Na?
Unahisi hali yoyote ya tofauti?
Bado hajatokea tofauti.
Hajatokea tofauti. Haya. Arudisha hii nguo. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Mzee Saidi, mtembea kidogo. Haya, rudi huko. Miguu unaisikiaje Mzee Saidi?
Bado.
Ha?
Bado kidogo.
Bado hajatulia.
Bado.
Haya, kaa hapa Mzee Saidi, wewe usiondoke. Kaa hapa kama dakika 5 au 10, kaa hapo chini, kaa hapa.
Nisimwage mtu.
Eh?
Nisipate kitu kugonga.
Sheikh yule mwingine yuko wapi yule? Miguu inafanyaje Sheikh?
Charanga kama miguu
Kama inacharanga. Hebu paka kwanza. Twendeni haraka haraka. Twende haraka haraka. Ah, sawa. Haya, haya kunywa Sheikh. Hebu nimekupalia pole bwana. Afwan. Au nimekumiminia kwa nguvu sana. Sorry. Hebu nyanyua miguu yako. Umesikia inachanga kama kuna vitu vinapita. Si ndio? Hapo unajisikiaje?
Hapo ndio
Afadhali. Afadhali? Hebu twende haraka haraka. Na nirudisha hiyo nguo. Amna, mimi ndio nimemiminia kwa spidi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah, Allahu akbar. Bismillah, Allahu akbar. Hemu isachi tena hiyo miguu. Hali ikoje Sheikh?
Hapo kidogo alhamdulillah.
Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri. Usisahau kutuombea dua Sheikh. Mzee, hebu njoo. Miguu inafanyaje? Mbona wote miguu mitupu jamani?
Inakuwa mzito napopandisha, katika kuja yani kupandisha hivi inakuwa mzito.
Miguu inakuwa mzito katika kutembea. Aha, haya. Hebu paka hiyo miguu haraka haraka. Watukufu wa Islam, haya ndio ukisikia mau shifa. Tumeyafanyia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayana rangi yoyote. Hii stika tumeweka tu watu katika maelezo na kufanya. Haya. Haya, haya mzee, hujapaka vizuri lakini kunywa na haya. Achama mdomo wazi. Sija kukupalia bwana kama yule bwana. Mzee, rudisha nguo yako. Rudisha. Hem, tembea pale afu rudi hapa. Mzee, hebu niambie miguu yako ikoje?
Hapo naona iko vizuri.
Unaona iko vizuri? Barakallahu fik. Mashaallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi zaidi. Nile tuongeze na maneno ya Mwenyezi Mungu kidogo.
Inshallah.
Haya. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Ya Rabbi, ana sababu ashfa min indika ishfi hadha 'abdika bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allahumma ishfi hadha 'abdika bi'idhnika ya dhul jalali wal ikram. Ana sabab.
A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Mzee, hebu njoo tukimbie hapa kwanza kidogo. Iko sawa kweli au? Hebu kimbia pale afu urudi hapa. Afu rudi huku mzee. Njoo huku. Haya, tuambie miguu unaionaje?
Anaiona miepesi lakini nilikuwa nikipanda.
Mashallah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi mzee. Usisahau kutuombea dua shehe. Usisahau kutuombea dua maana nafsi waweza ukafanya majambo afu ukachezewa na nafsi. Inna nafsa la ammaratun bisu. Shehe, unahisi kama mchanga, sio?
Kuna maji.
Hapa sasa hivi unahisi hiyo hali. Yaani ukifanya fanya hivi unahisi kama mchanga. Inshallah Mungu atakuondosha hii hali, itaondoka biidhnillahil karim. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Bismillah Allahu akbar. Hebu sachi tena, je, hii hali ya mchanga bado ipo? Hamna. La haula wala quwwata illa billah. Barakallahu fik. Mzee,
Mimi huwa inatokea wakati mwingine inatoka.
inatokea
Wakati mwingine najisikia fresh kama sasa hivi.
sasa hivi unajisikia fresh.
Lakini kuna wakati mwingine nakuja najisikia mchanga, hata kusoma kitu nasoma kwa tabu.
Haya, basi ngoja tu kufanyie jambo inshallah. Mwenyezi Mungu atakuafu sasa hivi na hii hali itakaa vyema. Angalia juu kabisa. Haya. A'udhu billahi samii'il alim minash shaitani rajim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Shekhe, haya macho kwa unaionaje?
Naona kama kwa sasa hivi alikuwa
Alikopo ya nini? Inshallah taala Mwenyezi Mungu atakusimamia na hiyo hali haitarudi tena biidhnillahil karim. Mzee Saidi, miguu unasikiaje?
Hii miguu bwana inakwenda kama inataka kutulia, inapoumiza inakuja kama inataka kutulia, alafu inaanza tena.
Kama Yaani kama inaenda afu kama inarudi.
Inarudi tena.
Inaenda kama inarudi hivi, sio? Au Mzee Saidi una maifere tu wewe.
Na
Usio kama na wageni huwa wasolipa kodi, alafu unajua kuna wapangaji wasolipa kodi, unawajua? Wajui?
wajua
Wanakaa hao shehe kwenye mwili alafu hawalipi kodi.
inawezekana
Unawezekana kwa wanapo wanakusumbua ukawa una mara nyingine, kwa sababu hii miguu yaonekana ni mizima kabisa wewe.
miguu ni mizima kabisa.
Sasa kinacho
Basi unaona sasa, unaona ipo kazi
imekaza kama hivi, si ndio?
basi itakwenda hiyo, alafu inajikuta
Ngoja tukufanyie jambo hapa inshallah. Mzee Saidi, ngoja tukufanyie jambo. Mzee Saidi vile?
Sawa.
Mzee Salumu.
Lakini inapotiwa hiyo kwenye mshipa totiki kuna kidudu tunatembea tembea.
Ah, hiyo sihiri. Lakini inshallah Allah atakuafu. Haya tena mguu. Haya. Mzee Saidi, unaweza kuwa na wageni inshallah Mungu akufanyie pesi. Ungepata mtu yani Saidi limenikaa kweli kweli yani.
Hiyo Saidi alikutoa. Sasa nitalichukua hilo hilo.
Utakuchukua hilo hilo.
Sasa nifanye.
Ungepata mtu akakuleta pale nini? Tungekufanyia jambo kidogo inshallah hii hali ingetulia moja kwa mbili.
Ndio.
Inawezekana una ugeni una wapangaji alafu wewe uchukui kodi.
Ndio.
Vitu hivi unakuwa kwa sisi wanaume tunachelewa sana kuvijua. Kumbe kuna watu wanakuwepo lakini wewe unakuwa.
Hebu rudisha na huku, hebu nyanyuka kidogo. Jamani, njoni wapeni hii hadia ndogo. Kila mmoja aje hapa. Ifanye vichwa viwe vyepesi kidogo.
Tuwe na uhuru wa
Vichwa vifunguke ini. Haya mara nyingine ndo wanawadanganya wale wajinga bana, kutoka kwa jina la Yesu. Uongo mtupu. Sasa haya ni mafuta.
Kumbe anatoka kwa uwezo wa Allah.
Ukipigwa haya mafuta nikikupaka unaweza kusema kichwa chako kimepigwa na shoti. Utasikia hapa. Unaweza kusema kama shoti. Sasa hii wanawadanganya watu wanasema bana na mafuta hayo yametoka mto Jordan, Yesu yametoka kidudu gani? Uongo mtupu.
Sasa hii inafungua kichwa, mishipa yote itakaa vizuri tu baada ya dakika moja tu. Ni kazi ya sekunde tu.
Inavuta.
Hii itafungua kichwa dakika mbili utakuta kichwa chote kipo kepesi kabisa. Inauma lakini kuuma kwake ni dakika moja tu. Hii inafungua kichwa. Unamchinja tu.
Sawa sawa.
Shughuli ndogo tu. Utasema unamchinjaje wewe mlete alafu uone tunavyomchinja wewe shetani.
Nipe namba.
Kama Allah atatuafikisha hiyo kuwepo muda inshallah. Ashughulikiwe achinjwe tu. Maana ile nenda rudi, nenda rudi.
Basi sawa. Itakuwa neema basi.
Hapa naweza nikakuandikia hapa afu nikaandika namba tofauti. Chukua chupa hapo, andika namba kwenye chupa.
Alafu kingine shehe, changamoto ya kwenye goti hapa nilipata mshtuko.
Ajali au
Nilikuwa nakimbia, kwa hiyo nikawa kama nimetumbukia.
ukashtuka
Na hata sasa hivi nikitembea nikisikia tu kama natumbukia hivi nashtuka tena. Kwa hiyo nijaribu kunyosha lakini nahisi kama mshtuko ule bado hujakaa vema.
bado. Na ulipoenda hospitali ulikuangalia imekuwaje?
Kweli mimi hospitali nilipokwenda.
Ungeenda kwanza. Uangalie. Mara nyingi wanaweza wakakuvuta tu enda goti, enda imesegana tu kidogo hivi. Wanaweza wakakuvuta tu hivi karudi.
Naam.
Shughuli ikawa imekaa sawa. Ndio maana sisi katika masala ya viungo, mtu akisema bana mkono unafanya hivi na hivi na hivi, kabla hata hujamsomea dua, mwambie nenda kwanza hospitali.
Naam. Ndio.
Aikwambia bana nimeenda hospitali, nimepimwa, ananiambia nipo sawa. Sasa naambia sheikh kaa hapa. Mara nyingi tunaweza kuwa tunapiga dua kumbe goti limesegana. Haliwezi kurudi shehe kusoma Qurani.
Ingawa kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana.
Japo kukumbuka sio zaidi ya 20 pale ndani ya madrasa tumewasomea kina mama na wamepona. Leo asubuhi wamekuja kutoa wengine ushuhuda. Baba na tumepoa na jamaa zetu wengine wamepoa wale ambao wamekuja pale. Sasa Sheikh wa wilaya Mungu kampa ilhamu, anasema kwa jambo hilo tunaweza tukapata Waislamu wapya kwa kupitia hilo hilo. Akatuambia msiondoke, subirini. Na jambo kiliona kama ni la kawaida, lakini ukweli wake ndio huo. Simuona bwana Patrick huyu, Allah akitaka huyu anaingia kwenye imani. Umeshanifahamu vizuri eh? Allah tufanyie wepesi inshallah. Jamani sisi kwa tunawashukuruni sana.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما